Ya pili tangia jana tumekwama hapa tukipeleka msaada huu wa nguzo kwa wenzetu ambao wamekumbwa na mafuriko, lakini tumeguswa na tumeona lazima tulale hapa, tuamkie hapa kwa sababu wenzetu kule wanapata shida. Ni lazima mzigo huu kama tulivyoazimia ufike kule. No, chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuamini na kutupa nafasi ya kufanya kazi, hususan sisi wafanyabiashara wa kampuni ya Kizalendo tunaojihusisha na nguzo. Hapo mwanzoni nguzo zilikuwa zikitoka South Africa na watu walisema nguzo hakuna hapa nchini, lakini Rais John Pombe Magufuli tunamshukuru sana sana kwani ametuamini na akatupa fursa ya kufanya yale tunayofanya, na mpaka leo tunarudisha sehemu ya mchango wa kampuni yetu kwa wananchi waliopata matatizo.
Na zoezi hili tumekwama toka jana na tumelala hapa. Kwa hiyo zoezi hili kwa kweli bado linatusumbua na Mwenyezi Mungu atatusaidia, nadhani tutatoka. Tunawashukuru wenyeji wa kitongoji cha Mawande, wamekuwa na ushirikiano mkubwa sana na wametusaidia, na nadhani muda si mrefu tukitoa hizi mbili tukashusha zingine zitaweza kupita. Na njia sasa hivi zote hizi unazoziona za huku zimejaa maji. Hali sio nzuri, lakini tunaendelea kuhangaika na nimeagiza watu wa TARURA waje wasaidie ili kuweza kuziweka sawa njia ziweze kupitika. Kama unavyoona kuna basi limekwama pale toka jana saa 9 usiku, wameshindwa kupita na abiria wamekwama mpaka sasa. Kwa zoezi hili bado tunahangaika nalo na tutavusha tu tuweze kufanikisha mambo yetu.
Shukuru sana kwa niaba ya halmashauri na wananchi wake kutokana na msaada wa hizi nguzo tulizopewa kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wana kitongoji cha Mbigamo kutokana na mafuriko makubwa waliopata. Kama mnavyofahamu kwamba kitongoji chote kimemezwa na maji. Kwa tumekuwa tukilia hapa na pale, na amejitokeza mdau mwenzetu Bwana Qwihaya kutusaidia nguzo hizi mnazoziona kwenye magari, lakini pia usafiri, yeye mwenyewe katoa magari yake, lakini bahati mbaya sana tumenasa toka jana, tuko hapa tukihangaika kwa sababu barabara imeoza, ni chafu kabisa. Sasa magari haya yote yamenasa hapa, kwa hiyo tunahangaika, sijui tutatokeje. Basi Mungu mwenyewe atusaidie, lakini hali ni mbaya sana. Ombi letu kwamba kwa wananchi wasogee, tusaidiane kuona jambo hili tunalimaliza na tunatoa haya magogo na magari haya yatoke, ili nguzo hizi zifike ziwasaidie wenzetu ambao ni wahanga wakubwa wa mafuriko. Lakini barabara ni mbaya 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 sana.
Kwanza niseme kwamba nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuyaamini haya makampuni, hasa ile kampuni ya Qwihaya. Viongozi wengi ambao wametangulia hawakuwa wazalendo, hawakuyaamini kabisa makampuni yetu ya kizalendo. Lakini wapongeze kampuni ya Qwihaya kwa sababu msaada huu ni mkubwa. Kimsingi ni mkubwa, hata nilivyokuja kuona sikutarajia kama wangeweza kutoa msaada mkubwa kiasi hichi. Niombe tu kampuni hili, Mungu awajalie heri na azidi kuwazidishia mahali ambako wanaendelea kushughulika na kazi hizi, waendelee kufanya sawasawa na makusudi ya Mungu. Niwashukuru sana.